Karibu leo katika tetesi za usajili, na leo nimelenga kujuza mengi kuhusiana na klabu ya Simba juu ya wachezaji ambao wako mbioni kabisa kuweza kujiunga na klabu hiyo, ambapo klabu ya Simba ipo mbioni kabisa kutafuta baadhi ya wachezaji ambao watakuwa wana nafasi nzuri. Kumbuka kuna wachezaji wengi ambao wanakwenda kuondoka ndani ya klabu hiyo ikiwepo Kanouté, pia Henock Inonga. Na kwa hivyo wakati wanaondoka hawa, basi bila shaka wataacha nafasi zikiwa wazi. Hizo nafasi inabidi ziweze kuzibwa na baadhi ya wachezaji. Tuanze na taarifa hapa ambapo klabu ya Simba inakaribia kuweza kukamilisha dili la kumsajili mlinzi wa klabu ya Saint Lupopo ya Kongo. Mlinzi huyo anafahamika kama Valentini Nouma, mmoja kati ya wachezaji ambao klabu ya Simba pembeni kabisa kuweza kukamilisha dili lake. Nouma ni raia wa Burkina Faso, anatajwa kwenda kumsaidia Mohamed Hussein Tshabalala kwenye nafasi ya ulinzi wa kushoto. Basi hizo ndizo tetesi zinazoendelea kuhusiana na mchezaji huyo. Pia klabu ya Simba, taarifa zinaweza kuwa inaangalia uwezekano wa kumsajili kiungo wa Petro de Luanda ya Angola, ambapo mwamba anafahamika kama Pessoa Amigo, ili aje avae viatu vya Sadio Kanouté Putin. Inaelezwa kuwa klabu hiyo inataka kuachana na Sadio Kanouté raia wa Mali huyu, basi imeelekeza nguvu zake kuweza kunasa saini ya Pedro Pessoa kuweza kumlisi huyu Kanouté ambaye yupo mbioni kabisa kuweza kuachana na miamba hiyo. Pia klabu ya Simba inaangalia uwezekano wa kumsajili mlinzi wa Mamelodi Sundowns, huyu anafahamika kama Brian Onyango ambaye ni mmoja kati ya vitasa hatari sana, na lengo la kumleta mwamba ni kuchukua nafasi ya Henock Inonga, ambapo huyu mwamba Brian Onyango amekuwa akikosa nafasi katika klabu ya Mamelodi, Sundowns amekuwa akikosa nafasi nyingi sana kuweza kucheza, hivyo basi kukaa benchi kutokana na competition iliyopo katika namba yake. Kwa hivyo basi klabu ya Simba inatafuta uwezekano wa namna gani kuweza kumsajili. Kumbuka huyu ni raia wa Kenya, lakini pia klabu ya Simba inahusishwa kuweza kumaliza mkataba, kuweza kumalizana na kiungo wa Azam FC Prince Dube, inahusishwa pia kwamba imeshakwisha kumalizana naye. Umeona, basi mambo ni yapo hivyo, ambapo pia klabu ya Simba pia inahusishwa pia na kocha wa ASEC anayefahamika kama Julien ipo mbioni kabisa kuweza kutafuta namna ya kuweza kumsajili mchezaji huyu anayefahamika kama Julien Chevalier. Lakini pia ukiachana na kocha huyu, pia klabu ya Simba imefanya mazungumzo na kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns anayefahamika kama Steve Komphela. Pia wamefanya mazungumzo kuweza kutafuta namna gani ambavyo wanaweza wakamsajili. Pia klabu ya Simba, taarifa za ndani kabisa zinasema kwamba Simba inamwinda mlinzi wa Namungo na timu ya taifa ya Burundi Derrick Mkombozi. Nyota huyu anaenda kuongeza pia nguvu katika eneo la ulinzi, na taarifa za awali zinadai kuwa huenda timu hiyo ikawapoteza walinzi wao wawili Henock Inonga na Kennedy Juma. Basi huyu atakuwa ni mbadala wa Kennedy Juma. Henock Inonga ameshapata mbadala wake, lakini kwa sasa klabu ya Simba ipo mbioni kabisa kutafuta namna gani ambavyo wanaweza kafanya kuweza kumsajili huyo mchezaji. Pia klabu ya Simba inatafuta namna ya kuweza kumsajili Yannick Bangala ili kusudi aweze kukipiga kwa msimu ujao. Kumbuka Yannick Bangala ni moja kati ya wachezaji ambao wanacheza namba 6 halisia. Kwa hivyo klabu ya Simba inatafuta namna gani ambavyo inaweza ikapata saini yake ili kusudi aweze kuwatumikia hao wekundu wa Msimbazi kwa msimu ujao. Kwa hivyo kwa mwamba huyu tutegemee kabisa makubwa. Lakini taarifa za karibu zinasema klabu ya Simba pia imeshakwisha kumalizana na Serge Pokou. Kila kitu kipo fresh kabisa, kilichobakia ni kuweza kumtambulisha. Na kwa nini hawamtambulishi sasa hivi? Tunasubiria kwanza tupate uzi mpya, tupate jezi mpya ili kusudi tutakapotambulisha wachezaji wasivae jezi za zamani, wavae uzi mpya. Kwa hivyo Serge Pokou ni mmoja kati ya wachezaji ambao tutegemee kuwaona ndani ya klabu ya Simba wakiupiga mwingi kabisa. Lakini pia mwamba mwingine ambaye tetesi zinaeleza ni kwamba pia klabu ya Simba imemalizana na Jean Marc Marcus kwa msimu ujao. Tegemee kumuona pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao miongoni mwao tutategemea kuwaona wakiupiga mwingi katika klabu ya Simba. Basi kwa leo kwa haya machache na nahisi nimepata kujuza mambo mengi kuhusiana na tetesi za usajili. Basi kwa leo sina ziada, niseme asante kwa kuweza kuwa na mimi.